Haleluya. Tutakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Nnunu. Naomba tumpigie Mungu makofi.
We are going to welcome the servant of God, Pastor Nnunu.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Oh, clap. Hallelujah. Clap your hands for Jesus. Praise him. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya, sifa kwa Bwana.
Hallelujah. Praises unto the Lord Most High.
Haleluya. Tumpigie Bwana makofi.
Let's clap our hands for Jesus.
Tumpigie Bwana makofi.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. Praise him.
Glory to God.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana pastor wetu Pastor Donis.
May the Lord bless you abundantly, our beloved pastor, Pastor Donis.
Pastor Donis is our senior pastor.
Pastor Donis ndio mchungaji wetu mkuu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako.
And we thank the Lord for your life, Papa.
Na tunakupenda pia.
And we love you so very much.
Amen.
Hallelujah.
Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya Pastor Donis.
Clap your hands to Jesus for Pastor Donis.
Hallelujah.
Praise.
Hallelujah.
Hallelujah, Jesus.
Hallelujah.
We thank you, Lord.
Hallelujah. Yes, God.
We thank you, Jesus.
Hey, unaweza Yesu.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Lord.
Baba yetu na Mungu wetu,
Asante Mfalme.
we uketie mahali pa juu palipoinuka, tunalibariki jina lako na kulitukuza, kwa kuwa hatuna Mungu mwingine kama wewe.
Katika jina la Yesu. Asante Mwokozi. My Lord, my Savior.
Nguvu zako zinajulikana mbinguni na duniani. Kwa maneno yako uliumba, haleluya.
Katika jina la Yesu.
Kwa maneno yako unadhoofisha.
Kwa jina la Yesu.
Nasi tunalibariki na kuliinua jina lako lipitalo majina yote.
Jesus, my
Jehovah Shalom, Jehovah Nisi, Elohim Adonai.
Kwa jina la Yesu.
Oh, Jesus, we bless you. We love you today.
Tunakupenda Mfalme wa mbinguni na duniani.
We thank you for your presence.
Jina lako litukuzwe Bwana.
We thank you for your power. We thank you for your glory.
Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
We thank you, Father God, you're welcome in this place. Increase your power in this place. Increase your anointing in this place.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we destroy every plan of the devil. In the mighty name of Jesus, demonstrate your power this morning.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Jina la Yesu.
Good God Almighty, Abasheke, Manandi Asekabaya, Valinde la Basute la Makaya.
Emanaya rebo korabashata.
In the name of Jesus, Father, we love you.
Elamandoriabo. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Asante Mfalme. My Lord, my Savior.
Hallelujah. Usifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Usifiwe. Utubariki. Hallelujah. Usifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Usifiwe. Utubariki. One more time. Hallelujah. Usifiwe. Hallelujah. Amen. Imba, imba. Hallelujah. Usifiwe. Utubariki. Mwambie tena kama unataka kubariki. Hallelujah. Come on.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Usifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usifiwe. Utubariki.
Hallelujah.
Jehova. Hallelujah. Yes, God.
Thank you, Jesus.
Mnaweza kukaa uweponi mwa Bwana.
Asante Mfalme.
Thank you, Jesus. Watu wa Mungu wengi wana maswali leo.
A lot of the people of God have questions today.
Lini utatutembelea?
When are you going to grant us a visitation, Lord?
Lini utatusaidia?
When are you going to help us?
Lini utatubariki?
When are you going to bless us?
Lini utatupigania?
When are you going to fight for us?
Ninaamini kila mmoja ana maswali ya namna hiyo.
I do believe that each and every one of us have those type of questions.
Na tunaambiwa ya kwamba Mungu wetu ni wa upendo,
And we are always reminded that our Lord is God of love.
asiyefurahia mateso yetu.
He who is not pleased with our suffering.
Hallelujah.
Praise Him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Napenda nikutie moyo asubuhi ya leo.
I want to encourage you this morning.
Huu ni mwaka wa kujiliwa kwako.
This is indeed a year of your visitation.
Biblia inasema ya kwamba uwe na imani ndani ya Mungu.
The Bible says, have faith in God.
Uwe na imani ndani ya Mungu.
Have faith in God.
Imani ndani ya Mungu inajengwa.
The faith in God is usually built.
Hallelujah.
Hallelujah.
Imani huja kwa kusikia,
The faith usually comes by hearing,
kwa kusikia neno la Mungu.
and hearing the word of God.
Hallelujah.
Praise Him.
Kwa kanisa hili Bwana alituambia this is the year of our visitation.
For this church, God told us that this is the year of our visitation.
Na kila kitu akimtembelea mwanadamu
And every time God visits man,
huwa anakuwa na usemi wake.
God usually has his own saying.
Hallelujah.
Praise Him.
Kila Mungu anapomtembelea mwanadamu
Every time the Lord visits a man,
ana jinsi anaongea na mwanadamu.
he has a way that he talks to man.
Kuna kitu pastor amesema very sensitive.
There is something that Pastor has spoken about which is very sensitive.
Amesema kwamba wakati mwingine Mungu anakuwa anakuandaa kwa sababu ya pito.
He said, sometimes God prepares you for that which you're going to go through.
Mara nyingi huwa tunapenda maneno ya kubarikiwa
Most of the times we like the words that bless us,
yanayotutia moyo,
words that encourage us.
ni mazuri sana.
Those words are really good too.
Lakini maneno pia ya kukutayarisha unakoenda ni mazuri zaidi.
But also the words that prepare you for the journey that you're about to partake is even better.
Kwa sababu nikikwambia tu kuhusu baraka
Because if I only tell you about the blessing,
lakini nisikwambie kuhusu mapito,
but not tell you about the ways that you're going to go through,
hautamuelewa Mungu.
you will never understand God.
Utaanza kumchukia Mungu.
You'll start hating God.
Mzazi mzuri anayemtayarisha mtoto
A good parent who prepares a child,
anamtayarisha kwa magumu na mazuri.
they prepare their child for the difficulties and the good things of life.
Tena tunafika mbali siku hizi.
And we go really far these days.
Unawaambia watoto hata ukifariki wafanye nini?
These days you even tell your children when you die what they should do.
Hallelujah.
Praise Him.
Kwa hiyo unamtayarisha mtoto pande zote.
And so you prepare that child for both sides.
Culture zetu zinatofautiana.
Our cultures are different.
Wengine hawaongei kuhusu kifo.
Some cultures don't speak about death.
Tuna avoid kuongea kuhusu kifo.
We avoid speaking about death or talking about death.
Lakini kila mtu ni mtarajiwa marehemu.
But let me tell you something. Everybody is going to experience death.
Kila mtu ni marehemu mtarajiwa.
Oh, everybody is an expectant dead body, dead person.
Nasema kila mtu ni marehemu mtarajiwa.
You're already an expected dead person.
Kwa hiyo ukilijua hilo,
And so once you know that,
unakuwa unajua balance ya chakula cha kimungu unachokila.
you will know the balance of the food that you partake from the Lord.
Hallelujah.
Praise Him.
Kwa hiyo wakati wa kujiliwa kwako,
And so the time of your visitation,
kila mtu anatembelewa tofauti.
everybody's being visited in a different way.
Tukaongea jinsi ambavyo
And we spoke about when he visits, when the Lord visits you,
anapokutembelea anakupa ahadi alizokuahidia.
he gives you the promises that he's given you.
Wakati mwingine anapokutembelea
And sometimes when he visits you,
anakupa solution ya matatizo unayopitia.
he gives you the solution to the problems you're going through.
Haleluya.
Praise him.
Wakati mwingine sio tu unataka majibu, lakini unatakiwa kujua kwa nini unakipitia unachokipitia,
And sometimes you don't necessarily need the answers, but you want to know, why am I going through the things I'm going through?
kwa sababu vitu vingine ni muhimu uvipitie.
Because some things are important and you have to go through them.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitu vingine ni muhimu uvipitie.
Some things are important and you have to go through them.
Unapokuwa unamsubiri Bwana kwa ajili ya kukutembelea,
When you're waiting for the Lord for his visitation,
kuna mambo huwa unapitia.
there are some things that you go through.
Haleluya.
Praise him.
Unapokuwa unamsubiri Bwana ili ayatende aliyokuahidia,
When you're waiting for the Lord to do that which he had promised,
kuna mambo huwa unayapitia.
there's some things that you usually go through.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana tabia ya kutengeneza tabia yako.
He has a tendency to fix your character.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema ana tabia ya kutengeneza tabia zetu.
The Lord has a tendency to fix our characters.
Kuna vitu anataka vitengeneze kwenye tabia zetu.
There are some things that he wants to fix in our characters and our habits and behaviors.
Kuna vitu tumevibeba tulikotoka.
There are some things that we've carried from where we came from.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu ana tabia ya discipline kwa eneo ambalo linaweza likamdhuru.
Man usually has a discipline and to the area that will affect him.
Tuna discipline makazini.
We have a discipline at our jobs.
Tuna discipline kwa watoto wetu.
We have a discipline upon our children as well.
Haleluya. Nikisema discipline maana yake ukiwa unanyonyesha mtoto unajua ni saa ngapi anatakiwa kunyonya.
Hallelujah. Well, I'm talking about discipline. I mean, when you're breastfeeding a child, you know exactly what time that child needs to be breastfed.
Hata kama mzazi anafanya vitu vibaya kwa siri, lakini ana make sure watoto wake hawajui, ni discipline ya namna fulani.
And sometimes even if a parent is doing some evil stuff, they'll make sure that their children don't know. That's part of the discipline as well.
Ni ukweli, ni uongo?
It's true.
Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo hata sisi wanadamu
And so there's a way for us as well.
tuna vitu ambavyo tumejidiscipline very well.
As human beings, there are some things that we've disciplined ourselves very well.
Tumemaster tabia ambazo ni mbaya zisionekane kwa watu wengine.
We have mastered those bad behaviors so that other people will not see them.
Mungu anapokuja kukutembelea,
When God comes to visit you, he comes in and gets right into your plate.
anaingia kwenye sahani yako, anashughulika na maisha yako.
He deals with your life.
Haleluya. Kwa hiyo anatengeneza tabia yako.
Praise him. And so he fixes your habits and your behavior and your character.
Na wangapi wanajua kwamba wakati mwingine inabidi Mungu aingie akutengeneze, kwa sababu huwezi kujitengeneza mwenyewe.
And how many of you realize that sometimes you really need God to fix you because you can't fix yourself?
Wokovu ni kwa neema.
Our salvation is by grace.
Hakuna aliyezaliwa akaokoka,
Nobody was born and then they were saved.
na tumezaliwa kwenye nature ya dhambi.
And we were born into a sinful nature.
Kwa hiyo kuna aina ya kutembelewa na Mungu, inabidi atutembelee, aanze kututakasa.
And so there's a way that God has to visit us to start sanctifying us or cleansing us.
Tulikokulia tulitengeneza tabia fulani fulani.
Where we grew up, we built up some habits and behaviors.
Kwa hiyo tunaona Mungu anapoanza kutembea na sisi,
And so we see when God starts walking with us, he deals with those habits.
anashughulika na tabia. Akishughulika na tabia yako na wewe usicooperate,
When God deals with your character and your habits and you don't cooperate, there's a place you're going to bring shame onto the Lord.
kuna sehemu utamwaibisha. Haleluya.
Hallelujah.
Kisha anaangalia motivate, anaangalia motive ya moyo wako.
And he also checks, and next thing is he checks the motive of your heart
Hapo unapokuwa unasubiri,
while you're waiting.
unaweza ukamwomba Mungu utajiri,
You might ask the Lord for a lot of wealth or being rich.
lakini Mungu anatazama, akikupa utajiri, motive yako ni nini?
But the Lord is looking and watching when he gives you that wealth, what are you going to do with it?
Kusudi la moyo wako.
The motive in your heart.
Haleluya.
Praise him.
Cha tatu anachokuandaa nacho,
The third thing that the Lord prepares you,
kukibeba kile unachokiomba.
how to carry that which you're asking him for.
Unaweza ukaombea kitu
You may pray for something
usijue uzito wake.
And not realize how heavy that thing is.
Kwa hiyo lazima akupe neema
And so the Lord has to give you grace
ya kukibeba unachokiomba.
in order for you to carry that which you're asking for.
Unaweza kuwa unaomba Mungu akupe ministry kubwa,
You may be asking that the Lord gives you a great ministry,
lakini watoto wanne huwezi kuwatekea nyumbani,
but you got 4 kids in the home and you can't even take care of them.
na mke wako ni watano,
And your wife is number 5.
lakini unataka kuwaongoza watu 100.
But you want to lead 5 people, like 100 people.
Hallelujah. Tayari umefeli nyumbani,
Already you failed in your house,
lakini unataka kumuongoza mtu mwingine.
but you want to lead other people.
Kwa hiyo anakutengeneza tabia
And so the Lord usually fixes your character
ili uweze kuwa able kucarry
so that you're able to carry that which you're asking for.
kile ambacho unakiomba. Hallelujah.
Praise Him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu wanaomba waume wazuri.
And there are people who are asking for handsome husbands.
Tabia yako inaweza kumcarry mume mzuri?
Oh, now check your behavior or your character. Can he carry a good man?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ooh.
My Jesus.
Thank you Jesus.
Mercy, Lord.
Cha nne anachokifanya
Hallelujah. The fourth thing that the Lord does
wakati wa kumsubiri Bwana, anavunja kiburi chako na kujitegemea.
while you're waiting for Him, He breaks your pride and your independence.
Hakuna mtu anajua level ya kiburi chake,
Nobody knows the level of their pride.
lakini mapito yanaweza yakakusaidia kuvunja kiburi chako au kiburi changu,
But your struggles may help you break your pride.
na ukajua kwamba kila kitu tunapata kwa neema.
And then you realize that everything we get it by grace.
Ni ajabu jinsi Mungu alivyotuumba tofauti.
And it's so amazing how God has created us so different.
Hapa nitaongea zaidi kidogo.
I'm going to stay here for a little bit.
The necessity of differences.
Umuhimu wa kutofautiana kwetu.
Mungu hakutuumba tumefanana.
God did not create us the same way.
Hata ministry zetu hazitakiwi kufanana.
Even our ministries are not supposed to be the same.
Mimi nikikopi ministry yako
If I copy your ministry, if I copy everything,
everything, napoteza identity ambayo Mungu amenipa.
I lose the identity that the Lord has given me.
Bwana alikuwa anasema na mimi.
The Lord was talking to me.
Watu wanaweza wakaangalia huduma Mungu amekupa.
People may look at the ministry that God has given you.
Amekupa wewe binafsi. I'm not talking as kanisa, nasema ministry ambayo Mungu amekubebesha wewe kama wewe.
I'm not talking about the church as a whole. I'm talking about the ministry that the Lord has given you personally.
Wakasema lakini angepaswa kufanya hivi.
And then people would say, oh, but you know what? She should have done this.
Lakini angepaswa kufanya hivi.
Oh, she should have done that.
Lakini tulivyoumbwa na mapito tuliyopita hayafanani.
But the way we were created and the things that we've gone through are not the same.
Na Mungu anapenda tofauti zetu.
And the Lord loves our difference.
Kitu ambacho wewe huwezi kukiona mwingine anakiona.
The thing that you can see, another person can see.
Hallelujah.
Praise Him.
Kitu ambacho nabii huyu hajakiona mwingine anakiona.
The thing that this prophet didn't see, another one will see it.
Mchungaji mwingine huyu hawezi kumnurture, lakini mwingine anaweza.
One pastor cannot nurture this person, but another pastor can.
Sio wachungaji wote wanaweza kuwachunga watu wote.
It's not all pastors that can watch over a flock.
Wachungaji wengine wako very threatened na watu wenye power and anointing.
There's some people who are so threatened by people with power and anointing.
Hallelujah. Kwa hiyo kuwainua watumishi wenye nguvu ya Mungu lazima huwa unajielewa.
Praise Him. And so to lift up or to raise ministers that have a power of God, you have to be self-confident.
Hallelujah somebody. Kwa hiyo ndio maana hapo tofauti zetu zinapokuja.
Hallelujah. And that's where our differences come in.
Wote ni sisi ni kina mama tumezaa watoto.
All of us are women and we've all given birth to children.
Lakini watoto wetu hawafanani.
But our children are not the same.
Kwa sababu Mungu ndivyo alivyofanya.
Because that's the way God has done it.
Na Mungu anavunja kiburi cha kila mmoja wetu kwa kumleta mwingine anayeweza zaidi yako.
And God usually breaks all of our pride by bringing somebody who can do more than what you can do.
Ni ajabu sana, wengi tuna gifts lakini hazifanani.
It's amazing that we all have gifts, but they're not the same.
Tena hazifanani kweli kweli.
And they are so different.
Kuna mtu mwingine akifa baby anakufa na gift na hakuna mwingine atakuwa nayo.
There's some people when they die, they die with their gift and no one else will ever have it.
Kwa sababu vitu alivyopitia na akaweza kupita mwingine hawezi.
Because the things that that person went through and Were able to go to come through alive, another person can do it.
Hallelujah. Hata kama tunawaita watoto majina ya maprophets,
Even if we call our children the prophetic names,
unaweza ukamwita mtu any great prophet,
you may call your child the name of a great prophet.
lakini mapito ambayo wale maprofet walipita
But the battles or the things that those prophets went through,
haimaanishi tuliowapa majina wataweza kupita,
it doesn't mean that the children that we've given those names are going to be able to.
kwa sababu inachukua the grace of God to be able to fight the enemy. Hallelujah.
Kwa sababu inachukua neema ya Mungu aliye hai kuweza kupigana na adui.
Nasema inachukua neema ya Mungu kuweza kupita magumu.
Hallelujah. I tell you, it requires the grace of God to go through difficulties.
Hallelujah.
Praise Him.
Yesu akaangalia wanafunzi wake,
And Jesus looked at his disciples.
lakini alipomwangalia Peter akasema, juu yako nitajijenga kanisa
But when he looked at Peter, he said, Peter, on you I will build the church, and the gates of hell will never be able to defeat it.
na milango ya kuzimu haitaliweza. Hallelujah. Kwa nini hakutaja majina mengine?
Hallelujah. Why didn't he mention all the other disciples' names?
Kwa sababu alijua ameweka nini ndani ya Peter,
Because Jesus knew exactly what he's put in Peter.
na alikuwa anajua chochote Peter atapitia atatoka,
And he knew that whatever it is that Peter goes through will come out of it.
kwa sababu kile alichokiweka ndani yake.
Because the thing that he put in Peter.
Kwa hiyo leo tunakwenda kujifunza
And so today we're going to learn.
misemo ya Mungu.
Whew, Jesus.
Hallelujah. The saying of God.
Oh, the sayings of God. Okay.
Nasema misemo ya Mungu.
The sayings of God.
Tuna tabia ya kusema wahenga walisema,
We have a tendency to say, our elders had said it before.
mtaka cha uvunguni sharti ainame.
He who seeks that which is under the bed must bend over.
Hallelujah.
Praise Him.
Sasa leo tunakwenda kujifunza the saying of God.
So today, we're going to learn the sayings of God.
Tofauti ya misemo ya Mungu na misemo ya wanadamu.
The difference between the sayings of God and the sayings of man.
Dada watu, misemo ya wanadamu ina limitation,
The sayings of man have limitations.
lakini misemo ya Mungu haina limitation.
But the sayings of God have no limitation.
Hallelujah, somebody.
Praise Him.
Slap somebody, say misemo ya Mungu haina limitation.
Come on, tell somebody the sayings of God have no limitation.
Inaingia kule ambako wewe huwezi kuingia.
It goes into the places you can't go in.
Inaingia kwenye mioyo ambayo huwezi kuingia.
It goes into the hearts you can't go in.
Inaingia kwenye mioyo ya viongozi.
It goes into the hearts of the leaders.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Hey, Shamaya.
Praise Him. Jesus is Lord.
Inafuta makosa yako.
It wipes away your sins.
Inafunika mabaya yako.
It covers up all your evil ways.
Inakuinua pale ambapo majirani zako hawapendi.
It lifts you where your neighbors don't like it.
Inakuponya magonjwa yako.
It heals you.
Inainua watoto wako.
It raises your children.
Hallelujah, somebody.
Praise unto the Lord Most High God. Hallelujah.
Amesema nini juu yako Mungu?
My Jesus. What did the Lord say about you, my beloved?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amesema nini juu yako Mungu?
Oh, Jesus. What has the Lord said about you?
Nasema sheri wako kasema nini juu yako?
I'm asking you, what did your beloved God say about you?
Nasema sheri wako, mpenzi wako Mungu amesema nini juu yako?
Yes, idea. I'm asking you, the lover of your soul, the Lord Jesus said, what did he say about you?
Na akishakusemesha baby,
And once the Lord talks to you, my dear,
hata wakusanyike waseme nini?
no matter how many people come against you,
Mume aliyeamua kukuoa ndugu yangu,
the husband that has decided to marry you, even if it's whatever his family says, that's it, it's done.
hata ndugu zake waseme nini ndugu yangu? Ndio imetoka hiyo. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema mama au baba atamwacha nini?
The Bible says a man will leave their parents and their family.
Haleluya. Kumbe mnajua eh?
Amen.
Haleluya. Ndugu wanasahau kama Biblia inasema kwamba waliambiwa wataachwa.
Jesus mercy. Right? You see, the family usually forgets that they were told that a man will leave his parents.
Shakataba. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kuondoa vitu ambavyo yeye havipendi.
Hallelujah. And so God has a tendency to remove things that he doesn't like.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu anakupa ufahamu wa sauti yake.
And then he gives you the knowledge of his voice.
Mtu anaweza kusema Mungu amesema,
Somebody can say, God say,
lakini kama unatembea na Mungu wa kweli unajua Mungu hakusema, ni nafsi yake.
but if you're walking with a true God, you will know God didn't say that. It's their own selves. My Lord, Jesus.
Lakini nirekebishe hiyo statement pia.
I wanna correct that statement.
Mungu anaweza akasema na maisha yako wewe,
God may speak about your life,
na ukaliongea kwa wengine wakalikataa, lakini amesema kuhusu maisha yako wewe.
and you may tell other people and other people will not believe it, but God has said it about your life.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Kama Joseph alimwambia ndugu zake
Just as how Joseph told his brothers all the dreams,
zile ndoto, ndugu zake wakaanza kukasirika,
and his brothers started getting angry.
lakini haimaanishi kwamba haitatokea.
But it doesn't mean that it's not going to happen.
Kwa hiyo nataka kuwakumbusha Mungu amesema nini juu yako.
And so I want to remind you, what did God say about you?
Na Mungu anaposema juu yako,
And when God speaks about you,
acha kuangalia kwa jirani yako kunaendelea kitu gani, kwa sababu shida inatokea ni pale ambapo tunajilinganisha na wengine.
stop looking at what's going on at your neighbors. Because that's when the problem arises, when we compare ourselves.
Unajua Mungu ameshika muda.
God is a hold of time.
Haleluya.
Praise him.
Anasema achelewi wala hawahi.
He says he's not coming in late or too early.
Ameshika muda na uangalia namna hii.
He's holding on to time and watching it.
Haleluya. Sina haja ya kujilinganisha na ndugu yangu.
Hallelujah. I don't have to compare myself to my relative.
Sina haja ya kulinganisha na watu wengine.
I don't have to compare myself to other people.
Sina haja ya kukompete na watu wengine.
I don't have to compete with other people.
Kama una nyumba kubwa, na mimi kesho nitapata nyumba.
If you have a big house, I will also have a house.
Haleluya. Tunauana kwa sababu hatujui sayings za Mungu.
We kill each other because we don't know the sayings of God.
Tunaoneana wivu kwa sababu
Jesus.
hatujui Mungu anasema nini juu yetu.
We're jealous of each other because we don't know what God is saying about us.
Haleluya.
Praise Him.
Alafu ni wavivu kuomba.
And then we're very lazy in praying.
Tunapenda vitu vya haraka haraka.
We just like things to come fast onto us.
Hatujui wengine walipataje vitu.
We don't know how other people got the things.
Kumbe wengine walifunga na kuomba.
But other people fasted and prayed.
Kumbe wengine wazazi waliomba sana.
Other people's parents prayed a lot.
Kwa hiyo watoto waliozaliwa walikuwa na favor ya Mungu.
And so when the kids were born, they had the favor of God.
Haleluya somebody.
Praise Him.
Alafu wewe ukijikompare na mtu mwingine, vya kwake huwezi kuvipata, maana vimetoka kwenye mbingu.
And so when you compare yourself to another person, you will never be able to get there. Because they came from the heavens.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka kuwafundisha leo
I want to teach you today the sayings of God.
misemo ya Mungu. Akisema hakuna aweze kupinga.
When he says nobody can stop it,
Alafu yeye hana mwanzo wala mwisho.
and he doesn't have a beginning or an end.
Sisi tuna mwisho, ndio maana nasema kwamba wengi wote sisi ni marehemu watarajiwa.
We have an ending. That's why I say we're all expectant dead people.
Inatisha sana.
Hallelujah.
Alafu sisi tuna muda wa kuishi duniani,
And we also are limited to time that we live on this earth.
lakini yeye anaishi milele.
But he lives forever.
Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo, yale ambayo Mungu amesema na wewe
Hallelujah. And so I want to encourage you today. That which God has spoken to you, he is going to do it.
atayafanya. Alafu Mungu ana tabia
And then God has a tendency
ya kuingia
to go
kwenye mazingira yako na kuwatoa watu wasio sahihi.
in our environment and remove incorrect people.
Macho yetu ya nje yana tabia ya kutudanganya.
Our outside eyes usually have a tendency to lie to us.
Kila mtu anayesema nakupenda unafikiri nakupenda kweli.
Everybody who says they love us, we think they really truly love us.
Na unafikiri kila mtu utaenda naye kwenye mji wa promise.
And you think you're going to take everybody into the promised land.
Lakini Mungu anajua ni nani aende na wewe kwenye promise land.
But God knows who needs to go with you into the promised land
Na nani deserve kwenda na wewe kwenye promise land.
and who does not deserve to go with you into the promised land.
Kwa sababu Mungu anaangalia moyo.
Because God looks at the heart.
Anajua unaweza kubeba jongoo kwenye promise land.
Oh, Jesus. He knows that you may bring a worm into the promised land.
Unaweza kubeba moto. Moto ni nini, Pastor Donis? Kale mdudu.
Oh.
Burundi, moto. Joto. Unaweza kubeba kunguni. Ukabeba kunguni. Bed bugs. Ukabeba kunguni kwenye promised land.
You might carry bed bugs into the promised land.
Nasema unaweza kubeba kunguni kwenye promised land.
You might carry bed bugs into the promised land. My Lord.
Akakuchafulia mazingira.
And then that bed bug just ruins everything.
Yaani umesubiri kwa miaka 40
Imagine you've waited for 40 years to get into the promised land, and then you come in with a bed bug so they can suck your blood out.
kwenye promised land, unaenda na kunguni ili anyonye damu yako. Kwa hiyo Mungu ana tabia kuingia kwenye mazingira yako
And so God has a tendency to come into your environment
na kuanza kuposition watu.
and start positioning people.
Wewe out,
Like Mama said, you out.
Nasema wewe nje, mmezaliwa pamoja, lakini huyu lazima umwache huyu.
You're born together, but this one, let them go.
Haleluya.
Praise him.
Si kama mnanielewa.
My Jesus, my Lord.
Unajua maneno mengine, saying za Mungu zingine
You know, some words, some of God's sayings, it looks like it's hatred.
inafanana kama chuki. Kwa hiyo wenye injili nyepesi
And so people who like the light gospel,
anasema anapanda ubaya ndani ya ndugu.
they will say, oh my gosh, she's planting evil and enmity amongst relatives or family.
Biblia inasema alipoleta wokovu alileta nini kati ya mzazi na mtoto?
Enmity between a parent and a child.
Kwa nini enmity kati ya mtoto na mzazi?
Why? The Bible says when he brought salvation, what did it bring? Enmity between a parent and a child. Why enmity between a parent and a child?
Uovu na utakatifu hauwezi kukaa pamoja.
Evil and purity cannot dwell together, holiness.
Kwa hiyo kama mzazi ni muovu na mtoto Mungu amemuokoa, hawawezi kwenda pamoja.
And so if the mother is evil and the child is saved or pure before the eyes of God, you can go together.
Haleluya.
My Lord, my Savior.
Kuna level ukitaka kutembea na Mungu
There's a level that if you want to walk with God, you have to agree with him.
lazima ukubaliane naye. Anakufundisha uanze kuviacha unavyovipenda.
He will teach you to start leaving the things that you lust over.
Haleluya.
Hallelujah.
Glory to God. Kwa hiyo nakuletea watu sahihi,
Praise him. And so he brings the correct people in your life.
alafu anamshughulikia adui asiyeonekana.
And then the Lord goes to deal with the hidden enemy.
Amen.
Amen.
From now listen to me very careful.
Sasa kuanzia hapa nataka mnisikilize kwa makini sana.
Nguvu ya usemi wa Mungu.
The power behind the sayings of God.
Mungu aliumba vitu kwa kusema.
God created everything through words.
Mungu anabadilisha maisha yako wewe kwa neno lake.
God transforms your life by his word.
Haleluya. Kwa maana hiyo inabidi uwe una pay attention kwa maneno ya Mungu.
Praise him. And so that means you have to pay attention to the word of God.
Ni ajabu sana.
It's amazing.
Waisraeli walipokuwa wameacha sehemu fulani sanduku la agano,
The Israelites, when they left the promised,
Ark of Covenant, pale walipokuwa wameliacha,
the Ark of Covenant, the place that they left it,
yule mtu alipolichukua akalipeleka nyumbani kwake,
when that person took the Ark of the Covenant to their home,
alifanikiwa.
that person became very successful.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hiyo hiyo sanduku la agano
But the very same Ark of Covenant,
likishikwa visivyo,
when it's touched in a wrong way, somebody will die.
mtu anakufa. And I know we don't like to die.
And hallelujah.
Lakini kuna njia nyingi za kufa.
But there are so many ways to die.
Tulijifunza kwamba kwenye makusudi ya mwanadamu
We learned that in the purpose of man,
Mungu lazima ajidhihirishe
God has to reveal himself
ili uweze kujua makusudi yake.
so that you may know his purpose for your life.
Lazima aanze kuwa na ushirika na wewe.
He has to have communion with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise him.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba
And so we're learning that
tunapoacha ushirika na Mungu wa ndani,
when we leave that inner relationship or communion with God,
mambo yanaanza kuharibika.
things start going left.
Haleluya.
Hallelujah.
Twendeni tusome Mithali 3:1 mpaka 8.
Let's read the book of Proverbs 3, 1 to 8.
Mithali 3
The book of Proverbs 3,
mstari wa kwanza mpaka wa 8.
from verse 1 to 8.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Hallelujah.
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Jesus.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Wow, kumbe moyo una kibao. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee Akili zako mwenyewe, lakini katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Amen.
Hallelujah. The book of Proverbs from verse 1 to 8. The book of Proverbs, chapter 3, verse 1 to 8. The word of the Lord declares, "My son, do not forget my law, but let your heart keep my commands. For length of days and long life and peace they will add to you. Let not mercy and truth forsake you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart, and so find favor in high esteem in the sight of God and man. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. It will be health to your flesh and strength to your bones."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah, amen.
Tunakwenda kwenye mateso ya wana wa Israel
Now we are going to see the sufferings of the children of Israel
na kufananisha mateso ya wana wa Israel na situation zetu za sasa hivi.
and comparing to the sufferings of the Israelites in our life today.
Siri ndani ya mateso 10 ya Misri, mapigo 10 ya Misri,
The secrets in the 10 plagues of Egypt.
na nitayaunganisha na amri 10 za Mungu,
And I'm going to connect them with the 10 Commandments.
na nitajitahidi nimalize mapema.
And I'm going to try to finish on time.
Nikaongea kuhusu ukitembelewa na Bwana kuna vitu anavifanya.
And I spoke about how when the Lord visits you, there are things he does.
Mungu anajua asipokukomboa kuna vitu hawezi kufanya.
God knows if he doesn't save you, there's some things he's not going to be able to achieve.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona maisha ya wana Israeli wakiwa Misri.
Hallelujah. And so we see the life of the Israelites when they were in Egypt.
Tukaongea kwamba yale mapigo 10
And we talked about the 10 plagues.
ilikuwa ni vita kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza.
It was a battle between the kingdom of darkness and the kingdom of evil. I mean, the kingdom of darkness and the kingdom of light.
Hapa ni siri ya ndani,
This is a deep secret.
ni ufunuo wa kiroho
It's a spiritual revelation
wa mapigo 10 ya Misri.
of the 10 plagues of Egypt.
Sio tu historia,
Not just for history,
bali ni mpangilio wa Mungu wa kumtoa Mkristo kwenye utumwa wa shetani
but it's the plan of God to remove a Christian from their slavery
na kutoa miungu ya shetani ndani ya mwanadamu
and to remove the evil gods inside of a man
na kutoa moyo mgumu ndani ya mwanadamu
and to remove that stone heart out of man.
ili kuleta ukamilifu sahihi.
And so to bring a fulfillment.
Nimesema mambo matatu hapo.
I have said three things there.
Cha kwanza nimesema kuwatoa katika utumwa.
The first thing I've said, to remove them from slavery.
Alivyowatoa kwenye utumwa,
Once he removed them from slavery,
ilibidi atoe miungu ya uongo ndani yao.
he had to remove the false gods in them.
Akitoa miungu ya uongo,
Once he removes the false gods,
ile miungu ya uongo ina tabia ya kutupa mioyo migumu.
those false gods usually have a tendency to give up cold hearts or hard hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema miungu ina tabia ya kutupa mioyo ya baridi.
These other gods usually have a tendency to give us cold heart.
Ndio maana Mungu anasema akija kwako anatoa moyo wa jiwe,
And that's why God says when it comes to you, he removes the heart of stone.
anaweka moyo wa nyama, ili akikufundisha vitu yale maneno yakapandike kwenye nyama,
And he puts in, he takes out the heart of stone and puts in a heart of flesh, so that when he says something, it's planted in that heart of flesh,
ili aweze kuleta ukombozi ulio kamili.
so that he may bring a full salvation in your life.
Twende Kutoka 7:5.
Let's go in the book of Exodus, chapter 7, verse 5.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukumbuke alikuwa amewajia kwa sababu ya ukombozi.
Now remember, he came to them To save them for salvation.
Kwa sababu Waisraeli walilia sana,
Because the Israelites had cried for a very long time.
kama ambavyo mimi na wewe tunalia leo.
Just as how you and I are crying today, my Lord, you please do know that there's a day of freedom, the day of salvation.
Ujue kuna siku ya ukombozi. Kutoka 7:5
The book of Exodus 7:5.
Biblia inasema, ili wajue ya kuwa mimi ndimi Bwana.
The Bible declares that, and the Egyptians shall know that I am the Lord.
Rudia tena mama.
And the Egyptians shall know that I am the Lord.
Sio kwamba Mungu anakujia wewe kukuonyesha tu wewe kwamba yeye ni Mungu,
It's not that God visits you just to show you alone that he's God,
lakini anamuonyesha na adui yako shetani ajue ya kwamba yeye ni Mungu peke yake.
but he also shows your enemy, the devil, that God himself is the Lord.
Tunakumbuka Farao alikuwa na tabia ya kwenda asubuhi kwenda kwenye maji
Right. We remember that Pharaoh had a tendency to go very early in the morning into the waters
kufanya rituals kwenye maji,
to do different rituals in the water.
na alikuwa anapata nguvu zake toka kwenye maji.
And he used to get his powers from the water.
Kwa hiyo Mungu aliingia kwenye yale maji akafanya kuwa damu.
And so God went into that water and turned it into blood.
Samaki wakafa, lakini vyura hawakufa,
The fish died, but the frogs didn't die.
ili wajue ya kuwa mimi ndimi Bwana.
So that they may know that I am the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila pigo lilishambulia Mungu wa Israel.
Every plague was set forth to invade the different gods.
Misri ilikuwa na miungu mingi,
Egypt had many different gods,
na ile miungu yote ilikuwa inawatesa wana wa Israeli.
and all those gods used to torment the Israelites.
Kwa hiyo Bwana alijua bila kuwatembelea,
And so the Lord knew without visiting them
akafanya hukumu kwa ile miungu.
and bring judgment onto those gods,
Hawatajua kama yeye yuko juu ya miungu yote.
they will never know that he's the God above all gods.
Tusome Kutoka 12:12.
Let's go to the book of Exodus chapter 12, verse 12.
Tunaona jinsi ambavyo Mungu alipiga mifumo ya kiroho
We see how God infuriated or attacked the spiritual systems,
mifumo yao ya kiroho ya giza katika nchi ile.
the demonic spiritual systems in that country.
Tunaona Mungu akishughulikia ile system.
We see how God dealt with that system.
Si unajua sisi tunaishi duniani lakini sio wa dunia hii.
Now, you know, we live on this earth, but we're not of this world.
Haleluya. Kwa hiyo lazima tushindie kwa miungu ya dunia hii.
Praise Him. And so we have to conquer and win over the gods of this world.
Kutoka 12:12.
The book of Exodus chapter 12, verse 12.
Nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri
Hallelujah. And it says, for I will pass through the land of Egypt on that night and will strike all the firstborns in the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt.
na miungu yote ya Egypt.
Against all the gods of Egypt.
Mungu alitaka kuonyesha mamlaka yake juu ya kila kitu.
God wanted to reveal his authority over everything.
Siri ya pili,
The second secret,
ukiangalia mapigo yalikuwa na mpangilio kwa kuongezeka nguvu ya Mungu.
when you look at those plagues, there was a plan to increase the power of God.
Yaani Mungu alikuwa kila akipiga anaongeza nguvu ili watu wake wakiangalia wajue kwamba Mungu ana nguvu.
And it's in a way that whenever God brought forth a plague, it showed the increase of his power.
Mara nyingi tuna jinsi ambavyo tunataka Mungu amshambulie adui ambaye ni shetani kwenye maisha yetu.
Most of the times we have a way where we would like the Lord to defeat the devil in our life.
Na mara nyingi tunajiuliza kwa nini asipige mara moja akamaliza?
And we usually tell ourselves, why doesn't God just punish this thing once and for all?
Mungu anatujua.
But God knows us.
Kwa sababu wakati anamshughulikia adui,
Because when he's dealing with the enemy,
anatoa ndani yetu mioyo ya mawe.
he's pulling out of us the hearts of stones.
Unajua Mkristo ukipata ushindi kila wakati,
You know, when as a Christian, when you're always victorious,
unaanza kujihesabia haki.
You start feeling like you're so righteous.
Mimi hawaniwezi.
You start saying to yourself, oh, they can't defeat me.
Hawamjui baba yangu.
They don't know my father.
Mnasikia hiyo misemo?
Right.
Mtu anamkosea Mungu alafu anasema unajua mimi baba yangu alikuwa mcha Mungu sana.
You sin against God and then you come and say, oh, you know, my father was a man of God. My Lord.
Huo ndio msemo wa Mungu aliyekwambia.
Is that what the Lord said to you? Jesus, mercy, Lord.
Unajua kwa nini nasema haya maneno?
You know why I'm saying these words?
Nasema kwa unyenyekevu mkubwa sana.
And I'm speaking them with such humility.
Unajua tumekuja kwa Mungu tofauti.
Now, you do realize that we've come onto the Lord in a different way.
Kila mtu kuna sababu ilimleta kwa Kristo.
With each and every one of us, we have a reason to come to Christ.
Nasema tena, kila mtu ana sababu yake iliyomleta kwa Yesu seriously.
I repeat again, each and every one of us have our own reasons why we seriously came to Jesus.
Acha sisi ambao tulikuja kwa Yesu kwa sababu tulizaliwa wazazi wameokoka.
Even for those of us who were born with our parents being saved already.
Lakini ilifikia kipindi tukamfuata Yesu.
But it came a time we decided to follow Jesus.
Kuna kitu Donis alisema jana,
There was something that Donis Jr. said yesterday.
ningependa kirudie.
I would love for him to repeat it.
Ulisema kwamba kila mtu alimfuata Yesu tofauti.
You say, Junior, that everybody came to Jesus in a different way.
Lakini kuna wengine walipomfuata Mungu ilikuwa ni lazima wamfuate Mungu.
But there are some that when they decided to follow Jesus, it was a must. They had to follow Jesus.
Kusudi ulilo nalo sio la mchezo.
Because the purpose you have is not a joke.
Na kuna wengine kwenye Biblia waliambiwa wasioe kama kina Jeremiah.
And there are some in the Bible that were told to never marry, like Jeremiah.
Sasa wewe amka tu asubuhi sema mimi niko kama Jeremiah sitaoa.
And you just wake up in the morning and you decide to declare, I'm going to be like Jeremiah. I'm not going to marry. Jesus.
So I was talking about, let me stand up. I was talking about perspectives, right? And
Nilikuwa naongelea kuhusu mwangalio au mwelekeo au mtazamo.
praise the Lord, everybody.
Praise him.
I was talking about perspectives.
Nilikuwa naongelea kuhusu mtazamo wa namna fulani.
And I was talking about it's very different when you have someone that's been raised in the church
Na nikaja kuona kwamba kuna tofauti sana unapokuwa na mtu ambaye amekuzwa kanisani
and then someone who came to church on their own accord.
na yule mtu ambaye ameamua kuja kanisani kwa sababu yeye mwenyewe kwa uamuzi wake.
Their perspectives are different
Mtazamo wao ni tofauti,
because you have those who it wasn't their choice,
kwa sababu una wale ambao hawakuwa na hawakuweza kuchagua,
because God made it in God's plan. He made it out where you didn't have a choice.
kwa sababu kwenye mpango wa Mungu aliweka kwamba hukuwa na hukuweza kuchagua we mwenyewe.
So the perspectives are different.
Kwa hiyo mitazamo iko tofauti.
I was giving my mom an example.
Nilikuwa nampa mama yangu mfano
I gave a good example was James.
na nikamwambia mama, mfano wangu mzuri sana ni James.
I noticed God, whenever James does something, God takes care of it right there.
Niligundua kwamba James akifanya kitu chochote Mungu anamsaidia hapo hapo.
There's some things even I get grace, and I feel like James sometimes doesn't have that grace.
Na kuna vitu fulani ambavyo mimi napata neema, lakini naona James hana hiyo neema.
And this is something we talk all the time about. The other day his car was acting up. Not too long, his car was acting up.
Na hivi ni vitu ambavyo tunaongea kila siku. Siku chache zilizopita gari lake lilikuwa limeharibika kidogo. Ni la zamani zaidi kuliko la kwake James.
So I say that to say this.
Kwa hiyo nasema hivyo ili niseme hiki.
Perspectives, especially when it came to the apostles, the perspectives were a lot different.
Mtazamo Zaidi inapokuja kwenye mitume, mtazamo ni tofauti.
One more example, my fault. One more example I was going to give was we have, okay, I said, oh, right here?
Yeah.
All right. Can everybody hear me?
Yes, sir.
Okay, good. My father has 4 kids,
Baba yangu ana watoto wanne,
but every child has a different perspective.
lakini kila mmoja wa hao watoto ana mtazamo tofauti.
The way I was raised is not necessarily the way all the rest of my siblings were raised.
Jinsi nilivyokuzwa mimi sio sawa na vile ambavyo wadogo zangu walikuzwa.
So my perspective of my dad can be he's more disciplinary.
Kwa hiyo mtazamo wangu mimi naweza nikamwangalia baba yangu na kusema baba ni mkali sana.
But my younger siblings, maybe like Dobbins, can have a different perspective.
Lakini wadogo zangu kwa mfano Dobbins anakuwa na mtazamo tofauti.
Because my dad loves Dobbins.
Kwa sababu baba anampenda sana Dobbins.
Praise the Lord, everybody.
Praise him. Hallelujah.
I'm glad I was able to speak, y'all.
Oh, amen. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
The reason why we had to do a lot on this young man,
Sasa sababu kubwa kwamba tulimshughulikia sana huyu mwanetu wa kwanza.
kwanza kabisa
First and foremost,
nilikuwa kijana mwenye nguvu nyingi.
I was young and I had a lot of strength.
Halafu yeye alikuwa ndio mazoezi yangu ya mara ya kwanza,
And he was my practice for the very first time.
na tayari nilikuwa na picha awe aendeje.
And I also had a plan already how he should be.
Hawa wengine walipokuja
When the others came,
walikuwa wanaona mfano kupitia yeye.
they were seeing the examples through him.
Walipokuwa wanaendelea kuja na mpaka wa mwisho,
And when they continued to come to the last born,
nguvu zilikuwa zimepungua za kupambana nao.
my strength to deal with them had decreased.
Kwa hiyo nilikuwa na utaratibu tofauti kidogo kwa hao wengine.
And so I had a different disciplinary plan for the others.
Kwa hiyo alipopokea huyu ni tofauti na hawa wengine, na hasa Donovan.
And so the way this one received is completely different from the last one, Donovan.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa namna ambavyo huyu amenisaidia kuwasaidia hawa wengine.
And so I thank the Lord with the way that he has helped me to help his brothers.
Na huwa wanasikia tunatolea mfano namna ambavyo anatii sheria zaidi kuliko hawa wengine hawa.
And we always give example of how he's very observant and respectful of the law compared to the other ones.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes.
Niye mnaongea Kiingereza mnasikia?
Yeah. Yes, sir.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise him.
Tumemchukulia muda Pastor Nnunu, kwa hiyo tunamuongezea muda.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kama una haraka zima simu, zima sasa.
I would encourage you to turn off your clock now. Let's just give more time to Pastor Nnunu.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa ametuita,
Hallelujah. And so the way God calls us,
kila mmoja wetu ana jinsi anavyo pay attention kwa Mungu.
each and every one of us has a way of how we pay attention unto the Lord.
Na hiyo ni muhimu sana ya we mwenyewe kujichunguza jinsi ambavyo una pay attention kwenye mambo ya Mungu. Jamani,
And it is so important for you to check yourself on the way you pay attention onto the things of God.
tunasema Mungu hana upendeleo,
We keep on saying that God is no respecter of man.
lakini yeye mwenyewe anasema nawapenda wale wanipendao
But God himself says, I love those who love me.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
And those who diligently seek me, they will find me.
Donis Junior amesema kitu.
Donis Jr. said something.
Anasema baba yangu anampenda Dobbins kupita wengine wote.
He said, my dad loves Dobbins more than all of us.
Na inawezekana kweli Dobbins hakumchapa kama wengine,
And it's true that we didn't chop Dobbins as the others.
lakini katika watoto wote aliyekuwa muoga kuliko wote kwa ni Dobbins.
But in all the kids, the one child that was always scared was Dobbins.
Atasema ukweli wote hata kama utamchapa,
When Dobbins feels like there's chopper, he will tell all the truth.
na atawasemelea wote.
And he will snitch on all of you.
ili apate msamaha.
so that he may receive forgiveness.
Ule moyo ukafanya kwamba hakula fimbo nyingi.
And so his heart made it impossible for him to get too many choppers.
Kwa hiyo kuna wengine anapata fimbo mpaka akiwa na miaka 21.
And so there are some that usually get fimbo until they're 21.
Lakini kuna wengine afika miaka 16 unapunguza fimbo kabisa.
But there are some that once they get to 16, you don't even chopper them anymore.
Na Mungu wetu ni hivyo hivyo.
And our God is the same one.
Unapofanya bidii ya kumsikiliza na kumtii,
The more you try to seek him and listen and obey him,
kuna jinsi anakusaidia.
there's a way he helps you.
Amen.
Hallelujah.
So God bless you, Donis.
God bless you.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Young preachers.
Yes, ma'am.
Amen.
Absolutely.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Mungu aendelee kukulinda.
And may the Lord continue to protect you.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mbegu ya Mungu ikakue ndani yako.
May the seed of the Lord grow in you.
Ukawe mti katika jina la Yesu.
May you go and be a tree in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Naenda kinyume na kila mishale ya adui.
I go against every arrow of the enemy.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In the name of Jesus of Nazareth.
Ukafichwa chini ya podo la Mungu
May you be hidden under the covering of God
mpaka wakati wako utakapofika.
until your time comes.
Kama vile Moses alivyokuwa amefichwa kwenye maji
Just like Moses as he was hidden in the water.
kwa damu ya mwana kondoo.
By the blood of Jesus.
Hallelujah.
Praise him.
Kila madhabahu ina vita vyake.
Every altar has its own battle.
Hiyo altar ina vita vyake.
This altar has its own battle.
Unaweza ufanya mtoto aongee hapa.
You may make a child come here and say something.
Wiki ijayo usiku, wiki nzima kawa unapigana na mapepo.
The next week he's continuously fighting with demons.
Maana wivu ya altar hii huwezi kuielewa.
Because the jealousy that's upon this altar, you will never understand.
Kuna watu wana assignment.
There are people who have been assigned.
Wana tune in sio kubarikiwa, lakini kuchawika.
They tune in not to be blessed, but they tune in to witch us.
Ndio maana tunajifunika kwa damu ya Yesu na watoto wetu.
And that's why we cover ourselves and our children in the blood of Jesus.
Hallelujah, somebody.
Praise Him.
Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Hallelujah.
Hallelujah. The Bible says every weapon formed against us shall not prosper.
Hallelujah.
Praise Him.
Ni wakati wa kutembelewa.
It is time for a visitation.
The other day nilikuwa naomba,
The other day I was praying
nikawa naendelea kunena kwa lugha.
and I continued to speak in tongues.
Bwana akaniambia neno zito sana.
And the Lord gave me a heavy word.
Mimi na take very serious misemo ya Mungu.
I take very serious the sayings of God.
Kama nimefika hapa ni misemo ya Mungu.
If I to be where I am today is because of the sayings of God.
Nasema kama tumefika hapa ni misemo ya Mungu.
I declare, I tell you, the fact that we are here is because of the saying of God.
Naichukulia serious zaidi ya chakula ninachokula.
I take the sayings of God very serious, more than the food I eat.
Hallelujah.
Praise Him.
Bwana akasema changamka,
The Lord says, wake up.
maana sanduku la agano liko All Nations Breakthrough.
Because the Ark of the Covenant is at all nations breakthrough.
Sasa kazi kwako wewe kumeng'enyua anasema nini?
Now the work is on you to decide to decipher what the Lord is saying.
Nasema kazi yako wewe kujua ana maana gani.
Your job is to figure out what God means when he says that.
Wewe uliyekuwa ndani ya ministry hii, wewe uliyejiungamanisha na ministry hii, kuna kitu kikubwa sana Mungu anakifanya.
You who is under this ministry, you who's connected yourself to this ministry, there is a huge thing that the Lord is doing.
Na wakati mwingine inaweza kuwa ni wakati wa kujiliwa kwako usijue,
And sometimes it might be your time of visitation and you don't realize it.
kwa sababu unafananisha mwaka huu na miaka ya nyuma.
Because you're comparing this year with the previous year.
Huu sio 2018, baby.
This is not 2018, beloved.
And this is not 2020.
God, Jesus.
And this is not 2023.
Come on, mama.
This is 2026.
Say it. Hallelujah.
Mpo?
Yes, ma'am.
Nasema mpo?
Tupo.
Na miaka irudi nyuma, inaenda mbele.
And the years don't go back, they move forward.
Usichelewe kujirusha kwenye maji.
Don't be late to throw yourself into the water.
Maana aliambiwa jirushe kwenye maji.
Because they were told to throw yourself in the water.
Akasema kwani nilikotoka hakuna mito?
And he said, wherever I came from, we don't have rivers.
Mito inafanana lakini nyakati ni tofauti.
The rivers are the same, but the timing is different.
Sijui kama mnanielewa.
My Jesus, my Lord.
Sijui kama mnanielewa. Nasema hivi, mito inafanana Lakini shughuli inayofanyika kwenye mto kwa wakati huo
All the rivers are the same. But what is done in that river at that time is completely different.
ni tofauti sana. Kwa hiyo akaambiwa kwamba ajirushe kwenye maji.
And so he was told, throw yourself in the water.
Akaanza kuongea mwenyewe.
And he started talking to himself.
Anasema kwani kwetu hakuna maji?
And he's telling himself, well, but we have water where I came from.
Mtumishi wake akamwambia, kwani kuna shida gani ukijirusha kwenye maji?
His servant said to him, but what's the problem? Just throw yourself in the water.
Wajirusha kwenye maji.
Just go ahead, do it.
Haleluya.
Praise him.
Akajirusha mara ya kwanza.
And then he threw himself the first time.
Yaani namshangaa Mungu sana.
I'm amazed.
Kwa nini alipojirusha mara ya kwanza,
I'm so amazed at the things of God. Why is it that when he threw himself for the very first time, when he came out, he wasn't completely healed?
alipotoka alikuwa hajapona lote? Napenda Mungu anaposhughulika na kiburi chetu.
I love the way God deals with our pride.
Hakupi vitu vyote kwa mara moja.
He doesn't give you everything at one time.
Ni safari. Haleluya.
It is a journey indeed.
Anatakasa kila mlango.
He cleanses everything.
Anatakasa kila mlango.
He sanctifies every door.
Anakuja kutakasa masikio.
He comes to sanctify your ears.
Anakuja anatakasa macho.
He comes to cleanse and sanctify your eyes because they're all spiritual gates.
Kwa sababu ni milango ya ulimwengu wa roho. Anakuja kutakasa tumbo lako.
He comes to sanctify and cleanse your stomach.
Anakuja kutakasa miguu yako.
Kwa jina la Yesu.
Anakuja kutakasa kichwa chako.
Even your brain too.
Yote ni milango ya ulimwengu wa roho.
Everything is a spiritual gate.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia kwamba jirushe mara ya kwanza.
And he told him, throw yourself in the first time.
Na alikuwa anaongea na general.
And he was talking to a general, an army general.
Alikuwa anaitwa Naamani.
He was talking to Naaman.
Alikuwa anatoka kwenye nchi ambayo alikuwa anategemewa.
He came from a country that he was dependent upon.
Lakini alikuwa na ukoma.
But he had leprosy.
Alikuwa ni mkombozi wa wengine.
He was the savior of other people,
Lakini yeye alihitaji ukombozi.
but he needed salvation.
Na ukombozi wake ulikuwa unaegemea kwenye miungu.
And his
Ndio maana alihitaji ubatizo.
salvation was dependent on the other gods.
Haleluya.
That's why he needed to be baptized.
Alipojirusha mara ya kwanza, akatoka ametakasika, lakini sio vyote.
So when he threw himself the first time, he came out cleansed, but not all.
Akajirusha mara ya pili,
And then he threw himself the second time.
akatoka hajatakasika lote, lakini ametakasika.
He came out cleansed, but not all the way through.
Akajirusha mara ya tatu.
And he threw himself the third time.
Wangapi wanajua kuna aina 7 ya ubatizo?
How many of you know that there are 7 types of baptism?
Ubatizo wa maji tu hausaidii.
The baptism of water alone doesn't help.
Unatakiwa kuendelea kubatizwa katika moto.
You need to continue to be baptized in the fire.
Haleluya. Kubatizwa katika neno.
To be baptized in the word, Jesus.
Haleluya.
Mercy, Lord. My Lord, my Savior.
Jesus. Unabatizwa katika maji mengi.
You're blessed, you're baptized in plenty of water.
Kwanza unabatizwa kwa kumpa Yesu maisha yako.
First of all, you're baptized by giving Jesus all your life.
Ni ubatizo wa kwanza.
That's the first baptism.
Haleluya.
Hallelujah.
Ubatizo wa pili unaingia, wa Roho Mtakatifu.
The second baptism comes in, the Holy Ghost baptism.
Unakuja ubatizo wa tatu wa maji mengi.
Then it comes to the water baptism.
Ndio maana tubatizi watoto wakiwa watoto, kwa sababu wanakuwa hawajafanya maamuzi.
And that's why we don't baptize children when they're young, because they haven't made choices yet.
Kunakuja ubatizo wa moto.
And then comes the baptism of fire.
Unapita kwenye mambo magumu, yanatakasa maisha yako.
You go through a lot of difficult things and sanctifies your life completely.
Yale mambo ulikuwa unafanya zamani hufanyi tena.
Those things you used to do, you don't do them anymore.
Unaposema nimeokoka,
When you say, I'm saved,
the thing that I used to do, I don't do them no more.
vile vitu nilikuwa nafanya sifanyi tena.
Kuna vitu nilikuwa naviangalia,
There were some things I used to watch.
siviangalii tena kwa sababu nimebatizwa.
I don't watch it no more because I've been baptized.
Anapokupitisha kwenye moto, ni ubatizo mwingine.
When he puts you through the fire, it's another type of baptism.
Anaanza kusanctify your thoughts.
He starts sanctifying your soul.
Anatakasa nafsi.
He sanctifies your soul.
Unaweza kuwa umeokoka, lakini nafsi yako iko kifungoni.
You may be saved, but yourself or your soul is bound.
Umeokoka, lakini ukikaa mwenyewe unafanya punyeto.
You're saved.
Nasema umeokoka, kuna vitu una struggle navyo, nafsi yako imefungwa.
You're saved, but there are things you struggle with. Your soul is bound.
Ni general in the kingdom of God, lakini kuna aina fulani ya ukoma unayo,
You're a general in the kingdom of God, but there's some type of leprosy in you.
na kila ukipelekwa kwenye kutakaswa
And every time you go to be sanctified or cleansed,
unasema kwani kuna shida gani? Mbona wengine wanahubiri wakiwa hivi hivi?
you say, what's the problem? Other people preach and they have some other personal issues.
Kwani sinaweza nikaomba chumbani tu nikatubu?
And you say to yourself, I can just pray in the bedroom and I'll be okay.
Mafuta ya watumishi wa Mungu hayafanani, watu wa Mungu.
The oil of the servants of God is not the same.
Narudia tena, mafuta ya Watumishi wa Mungu hayafanani.
The anointing that's upon the servants of God is not the same.
Sio watumishi wote wanaweza kukata laana,
It's not all the servants of God that can cut off the curses.
kwa sababu kuna watumishi wengine wako chini ya laana.
There are some other servants of God that are under the curse.
Kwa hiyo huwezi kukata laana na wewe mwenyewe uko chini ya laana.
And so you can cut the curse while you're under the curse.
Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo wachungaji wanatofautiana.
And so the pastors are different.
Hata ujasiri wa kukemea dhambi wanatofautiana.
Even the confidence to rebuke sin is different.
Kwa sababu kuna wengine wanatenda dhambi hizo hizo na ni wachungaji.
Because there are some who do the same sin.
Hawezi kukemea anachokifanya.
They can rebuke the sin that they participate in. Jesus.
Haleluya.
Lord have mercy. My Lord, my Savior.
Haleluya. Nasema haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kumkemea shetani na wewe unalala naye.
You can rebuke the devil while you're sleeping with him.
Huwezi kumkemea shetani na wewe unampenda.
You can rebuke the devil while you love the devil.
Oh, haleluya. Lazima umkatae shetani na kazi zake.
You have to rebuke the devil and his works and his plan.
Umkatae shetani na mipango yake. Umkatae shetani na tamaa zake.
Rebuke the devil and his desire so that you may be victorious.
Ili wewe uweze kuwa mshindi. Ukisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
When you say in the name of Jesus of Nazareth.
Haleluya.
Jesus.
Haleluya.
Oh, Rabbi.
Haleluya.
Praise him.
Paul namjua. Na Peter namjua. Wewe ni nani?
I know Paul and I know Peter, but who are you?
Wewe. Nasema hivi. Nasema Peter namjua. Haleluya.
I know Peter, of course.
Vazi ulilolivaa katika ulimwengu wa roho linakupa uhalali wa kuiambia mapepo, toka katika jina la Yesu, toka kwa watoto wangu, toka kwenye nyumba yangu, toka chumbani kwangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye ndoa yangu.
The garment that you're wearing in the spiritual realm, it gives you permission to speak to the demons. Come out in the name of Jesus. Come out of my children. Come out of my house. Come out of my room. Come out of my business. Come out of my marriage.
Nasema toka kwa jina la Yesu, toka kwenye mawazo yangu.
I say, come out in the name of Jesus. Come out of my thoughts. Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu aliwakomboa kwanza
Oh, Jesus. And so we see that the Lord saved them first from Egypt,
kutoka Misri, ndio akawapa amri 10 zake.
and then he gave them his 10 Commandments.
Akikupa amri na haja kukomboa, hutaweza kuzifuata.
When God gives you his commandments and he hasn't saved you, you can't follow.
Shida ni kwamba huwa tunawapaga amri watu ambao hawajaamua kuokoka.
The problem is we usually give people commandments who have not decided to be saved.
Amekuja tu kanisani, mnampa amri 10 za Mungu.
He just came to church, you're giving him the 10 Commandments of God.
Yeye mwenyewe bado hajaamua kumfuata Yesu, anafuata company.
He hasn't even decided to follow Jesus. He's just coming for company.
Anasahau kama yeye ni marehemu mtarajiwa wa kesho.
He forgets that he is an expecting dead person.
Kwa hiyo Naamani akajiambiwa ajirushe kwenye maji.
And so Naaman was instructed to throw himself in the water.
Alipojirusha mara 4
When he threw himself the fourth time, he was completely cleansed.
akawa ametakasika. Lakini bado mpaka akajirusha mara 7
But still, until he threw himself in there 7 times,
ndo akawa ametakasika.
and he was fully cleansed.
Kwa hiyo ukombozi wako hauji tu kwa sababu Mungu amesema.
And so your salvation doesn't just come because God says so.
Ukombozi wako unakuja kwa sababu umetii.
Oh, Jesus. Your salvation comes because you have obeyed.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema ukombozi wako unakuja sio tu kwa sababu Mungu amesema, lakini wewe umetii.
Your salvation comes not because God has said it, but because you have obeyed.
Hakuna ukombozi baby bila kutii.
There's no salvation without obedience.
Haleluya! Kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako.
There's a place of God and your own place.
Kwa hiyo Mungu akisema
And so when God says it, and then you don't obey, you continue to be bound.
alafu hautii, unaendelea kuwa kwenye kifungo. Haleluya.
Jesus.
Haleluya. Kwa hiyo baada ya kuwafungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali,
Hallelujah. And so after freeing them from different bondages, hallelujah.
Pastor Doni, how many minutes do I have?
The Lord is saying, the Lord is a savior.
Huh?
He said, yes.
Tuendelee. Like 10 minutes, eh?
Jesus is Lord.
Hallelujah.
My Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Nyumbani huwa nakuwaga na kikao na watoto wangu.
At my house, I usually have a meeting with my children.
This is second preacher kwangu.
This one here is my second preacher for me.
Huwa ananipa maonyo.
He usually gives me warning.
Wale ambao nafikiri mtoto hawezi kukuonya,
For those of you who think your child cannot warn you, he usually warns me.
huwa ananipa maonyo. Siku moja nilikuwa nimeinama hivi.
One day I was bent down.
Sasa mimi huwa kwa kawaida navaa kama sister.
Now, usually I clothe myself like a nun.
Kwa hiyo nilivyokuwa sasa nimeinama hivi,
Long dresses. And so when I was bending down,
nguo yangu ikawa imeshuka kidogo.
my dress was a little, it came down a little bit.
Nilimuona tu mtoto wangu wa kiume anakuja.
I just saw my son come to me.
Nikasema hivi kuna shida gani?
And I said to him, I said, what's the problem now?
Akasema mama, yani upande juu kidogo kwa sababu nguo yako ikishuka itakuwa sio sawa.
And he said, Mama. And he said, Mom, can you tilt yourself up a little bit? Because if your dress comes down a little more, it's going to be a problem.
Hallelujah.
Praise him.
Unapokuwa unamuomba Mungu,
When you're seeking God,
mbegu ya utakatifu ingie ndani ya watoto wako, na unaamini kwamba imeingia, kwa maana ana njia ya kuseparatisha kilicho right and wrong.
that the seed of holiness to go into your children, and you believe that it's in your children, because he has a way to separate that which is right and wrong.
Alipokuwa anakwenda Israel kufanya mapigo, ali make sure huku kuna giza na huku hakuna giza.
When he was going to Egypt to do the plague, he made sure that one side was dark and the other side was light.
Anajua kutenganisha nuru na giza.
He knows how to separate darkness and light.
Hauna haja ya kumsaidia.
You don't have to help him.
Wewe unalitia tu jina lake, alafu yeye anaachia misemo yake.
You just call upon the name. And then he releases his sayings.
Alafu dadatu, misemo yake iko kama mionzi.
And Dadatu, his sayings are like rain.
Akiwa anasema na ukiwa unasikia, wakati mwingine havitendeki wakati huo huo.
When he's speaking and you're listening, it doesn't happen right there and then.
Na hapo ndo tunachanganyikiwa.
And that's where we get ourselves confused.
Aliniambia mwaka jana kwamba amekuja, mbona sijamuona bado?
He told me last year that he's here. How come I haven't seen him?
Hallelujah.
My Jesus.
Lakini hakuna kitu kinafanya manifestation here
But there's nothing that does manifestation here.
without the spiritual realm.
My Jesus.
Nasema hivi, tangazo huwa linatangazwa katika ulimwengu wa roho.
I'm repeating again. Everything is made an announcement. An announcement is made in the spiritual realm.
Ndio maana Yesu ilibidi afe aende achukue funguo za kuzimu na mauti.
That's why Jesus had to die and go to hell and take all the keys of the gates of hell.
Hallelujah. Na zile funguo amekuwekea wewe.
Hallelujah. And those keys is given you.
Hallelujah.
Praise him.
Kwa hiyo alipokwenda kuchukua funguo za mauti,
And so when Jesus went to take those keys, those 3 days that he was under there, it was a crying onto the earth.
zile siku tatu zile, kulikuwa ni kilio duniani. Ilikuwa ni confusion duniani.
There was a confusion on the earth.
Biblia yangu inaniambia mpaka pazia la madhabahu likachanika na giza nene likaingia.
And my Bible tells me the great drapery was cut apart.
Ndio kusema hofu kubwa ikaingia
And that's to say that great fear was instilled.
ya kwamba Mesaya amekufa, mkombozi wetu amekufa, aliyemfufua Lazaro amekufa.
That the Messiah is gone. Our Savior is dead.
Jamani, aliyekuwa ananisaidia simuoni tena, nikiomba simsikii tena, mume wangu ameenda, watoto wanafariki, nimekuwa mjane katika zile siku tatu.
He who was helping me, I don't see him anymore. When I pray, I don't hear him anymore. My husband is gone. The children are dying. I become a widow in those 3 days.
Lakini Biblia yangu inaniambia siku ya tatu
But my Bible tells me on the third day, the angel came.
malaika akaja. Haleluya. Mimi sijui siku ya tatu kwako ni lini.
I don't know what the third day is on your life.
Na malaika alipokuja huwa anajua shida ni nini.
And when that angel came, he knows exactly what the problem is.
Afiki akakuuliza, eti mama, shida ni nini?
That angel doesn't come and ask you, what's the problem, my darling?
Anajua kuna jiwe umewekewa wewe.
And he knows already there's a stone that was cast upon you.
Anajua kuna kifuniko amekufunika wewe.
He knows there's something that covered you.
Anajua kama walichukua jina lako walikapeleka Masaki, wakapeleka Msasani kwenye bahari ya Coco Beach, wakazika jina lako kule, wakajua kwamba hutafufuka tena.
That angel knows they took your name and buried it somewhere. Kwa jina la Yesu. My Jesus, my Lord.
Lakini aliyechukua funguo za kuzimu na mauti, ararabababusha, alikwenda
Kwa jina la Yesu.
popote walikokuzika.
Anywhere that they buried you, wherever it is that they buried you, hallelujah, anywhere they buried you, wherever they took your name, whatever they declared on your name, there's that one when he speaks,
Nasema popote walikokuzika. Hallelujah. Nasema popote walikokuzika. Nasema walikopeleka jina lako, waliposema misemo yako, kuna yule ambaye akisema unafufuliwa tena, kwa sababu misemo ya wanadamu ina limitations.
when he speaks, you're resurrected, because the sayings of men have limitations.
Hallelujah.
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 Jesus is Lord.
Misemo ya Mungu haina limitation.
The sayings of God have no limitation.
Inakwenda kule ambako wewe huwezi kwenda.
It goes into a place you can never be able to go.
Hallelujah. Inagusa mioyo ambayo wewe huwezi kuigusa.
It touches the hearts that you cannot touch.
Hallelujah.
Praise Him.
Inawaambia watu kaa chini, nyamaza kimya.
It tells people, sit down and be quiet.
Anasema kaa chini na nyamaza kimya.
And it tells you, sit down and be quiet.
Marekani kuna tabia moja.
In America, we have this one tendency.
Ukiwa Una tabia ya kusema sema watu maneno ya uongo.
When you have the tendency to gossip and lie on people,
Ukamsema mtu ambaye anajua sheria na ana hela.
and you slander somebody who has money and they know the law,
Siku moja tu nasikia hivi mlangoni kwako.
one day you'll hear a knock on your door and you're given a letter.
Unapewa barua. Nyamaza kimya unachokisema.
Shut your mouth about whatever it is that you continue to gossip about out there.
Mlikuwa mnajua hiyo sheria?
Did you know that there's that law? My Lord.
Next time you say it, kotini.
Next time you say it, you're going to go to court.
I'm telling you.
My God.
Nasema hivi, I'm telling you.
Jesus.
Have money. Adabusha katabazuka dabagatia.
Hallelujah. Praise him. Jesus is Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Kuna vitu akisema unasema una uhakika huna, barua tu nyumbani kwako.
You cannot continue to slander people.
Tukutane kotini ukaeleze maana yake nini ulichokisema.
They will take you to court. And you need to explain yourself. What does it mean, whatever you say.
Basi Roho Mtakatifu ana uwezo wa kugonga kwenye nyumba ya adui yako.
And so the Holy Ghost is able to knock on your house.
Akamwambia endelea kusema unachokisema.
And the Holy Ghost is able to knock on your enemy's door and say, you continue to talk about whatever you're talking about.
Hatujamjua Mungu vizuri.
We don't know God, beloved.
Tukimjua Mungu vizuri vizuri, you lean on God really good.
When we really know God. Yes, sir.
Nasema you lean on God really good.
Yes, ma'am. Come on.
Nasema unamwegemea Mungu vizuri sana.
Yes, sir.
Maana unajua anaweza vita vyote.
Because you know he's able to win.
Hakuna vita alivipigana akashindwa.
There was never a battle that he was defeated.
Alipokwenda kwa wana wa Israeli akawaambia, adui zenu mnaowaona leo hamtawaona tena.
When he went to the Israelites and he told the children of Israel, the enemies you see today, you will never see them again.
Haleluya. Tusimame juu.
My Jesus.
Misemo ya Mungu ni hatari sana.
The sayings of God are dangerous.
Haleluya.
Praise him.
Nasema misemo ya Mungu ni hatari sana.
I repeat again, the sayings of God are dangerous.
Ukiweza kutembea na Mungu kwa uaminifu,
If you're able to walk faithfully with God
ukaamini ya kwamba anatembea na wewe,
and believe that he's walking with you,
na ukaamini ya kwamba ana tabia ya kukuchagulia wale wa kutembea na wewe,
and you believe that God has a tendency to choose those who will go with you, and that you don't need to be with everybody.
ya kwamba huhitaji kutembea na kila mtu, unahitaji kutembea na wale waliokusudiwa kutembea na wewe.
You only need those who have been purposed to walk with you.
Safari yako utaifika na kusudi lako utalifanya.
Your journey, you'll arrive to your journey, and you'll fulfill your purpose on this earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusudi lako ni nini duniani?
What is your purpose on this earth?
Tafuta kusudi lako.
Find your purpose.
Endelea kuomba, tafuta kusudi.
Continue to pray and ask the Lord, what is your purpose on this earth?
Haleluya.
Praise Him.
Utaweza kuaccomplish mengi.
You will accomplish a lot.
Utaweza kuredeem your time utakapojua kusudi lako.
And hallelujah. Once you know your purpose, you'll be able to redeem your time.
Haleluya.
Hallelujah, Jesus.
Karibu Pastor Donis. Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Lord. My Lord, my Savior. Thank you, Jesus.
The book of Revelation, chapter 3, as we close,
Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 tunapoenda kufunga,
while we're still standing.
wakati bado mmesimama.
Again, Revelation chapter number 3.
Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3,
Let's read verse 19.
tusome mstari wa 19.
This is one of the verses that Pastor Nnunu was reading.
Huu ni mmojawapo wa mstari ambao Pastor Nnunu alikuwa anasoma.
The Bible says,
Neno la Mungu linasema,
as many as I love, I rebuke them and chastise them. Therefore, be zealous and repent.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
These sayings that Pastor Nnunu was sharing today
Hii misemo ambayo Pastor Nnunu alikuwa anatuhusisha leo
are very powerful.
ni misemo yenye nguvu sana.
Around 5 a.m. this morning,
Ikiwa mida ya saa 11 alfajiri
I was reviewing what the passage of Proverbs chapter 3.
nilikuwa ninasoma kitabu cha Mithali mlango wa 3.
When God says,
Mungu anaposema
as many as I love,
wote ni wapendao,
I rebuke them and chastise them.
mimi huwa nawakemea na kuwarudi.
I want you to believe that the meaning here is not that God rebukes everybody.
Nataka uelewe kwamba maana ya hili neno sio kwamba Mungu huwa anawakemea, anakemea kila mtu.
This is why you would see some sinners kind of go free.
Na ndio maana unaona watu wengine ni watenda dhambi lakini wanakuwa huru kabisa.
Now, copy them.
Sasa wewe nenda ukajaribu kuwageza, utaiona tofauti yake.
You'll see the difference. Because God has levels of love that differ from one to another.
Kwa sababu Mungu ana viwango vya upendo wake ambao ni tofauti kwa kila mtu.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes sir.
Many are called,
Wengi wameitwa,
but few are chosen.
lakini ni wachache sana waliochaguliwa.
When God chooses you,
Mungu akikuchagua
He rebukes you and chastises you more than the one that is only called but not chosen yet.
anakukemea na kukurudi zaidi kuliko yule ambaye hakuchaguliwa na yeye.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes sir.
The more you love God,
Unapokuwa unaendelea kumpenda Mungu zaidi,
these sayings and that Pastor Nnunu shared today,
hii misemo ya Mungu ambayo Pastor Nnunu ametufundisha leo
they become more effective based on your obedience.
vinakuwa vina nguvu zaidi kwenye utii wako.
But to those who are chosen,
Lakini kwa wale ambao mmechaguliwa,
if you break, this becomes like a law. If you break, you will get the consequences.
hizi zinakuwa kama ni sheria. Kwa hiyo ukivunja hii sheria utapata adhabu yake.
Mungu atusaidie sana.
May Lord help us all.
I want you to take the positive side today.
Sasa ninataka uchukue ule upande ambao ni mzuri.
These sayings do work.
Hii misemo ya Mungu inafanya kazi.
The blessings are embedded in them.
Baraka ziko ndani ya hii misemo ya Mungu.
Heavy, heavy blessings.
Baraka kubwa kubwa sana.
Let me read one and then we're going to close.
Ngoja nisome mojawapo ya baraka hizo alafu tutakwenda
Proverbs chapter 3,
kitabu cha Mithali mlango wa 3.
from verse number 5. From verse number 1.
Kuanzia mstari wa
From verse number 1.
Mithali mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Hapa Pastor Nnunu amesoma leo.
This is where Pastor Nnunu read today.
Anasema, my son.
Mungu anasema mwanangu.
That should immediately differentiate between those who are God's sons and those who are not God's sons or children.
Sasa hapo hapo ujue hicho kitakutofautisha kabisa kati ya wale ambao ni watoto wa Mungu na wale ambao si watoto wa Mungu.
Once you become a son to God,
Unapokuwa ni mtoto kwa Mungu,
this is what God wants you to do.
hivi sasa ndio vitu ambavyo Mungu anataka ufanye.
Once you become a daughter to God,
Unapokuwa ni binti wa Mungu,
these are the things God wants you to do.
hivi ndio vitu ambavyo Mungu anataka uvifanye.
And He's not a man that he should lie.
Na yeye Mungu si mwanadamu kwamba awe ni muongo.
Jamani, watu wa Mungu, ninawatia moyo. Kuna baraka kwenye hii misemo ya Mungu.
Beloved people of God, I want to encourage you today. There are blessings in these sayings of God.
Mungu huwa hasemi uongo.
God will never lie.
Angalia anavyosema huo mstari wa kwanza.
Now, see what the Lord says on the first verse.
Anasema, do not forget my law,
Anasema, usisahau sheria yangu,
but let your heart keep my commands.
bali moyo wako uzishike amri zangu.
And then the following are what is going to happen to us if we keep the commands.
Sasa kinachofuata baada ya hapa ndo kitatutokea sisi kama tutashika hizi amri za Mungu.
One, length of days.
Cha kwanza ni wingi wa siku.
So with all Pastor Nnunu preached today,
Sasa katika vyote ambavyo Pastor Nnunu amefundisha leo,
take this home.
chukua hivi uende navyo nyumbani.
I'm going to say one more time. Take this home.
Chukua hivi uende navyo nyumbani.
Take this into your heart.
Chukua hili uliweke moyoni mwako.
Walk with this one.
Tembea na hili.
Be this one.
Wewe uwe hiki.
I promise you, you will see God.
Ninakuhakikishia utamuona Mungu.
Number one, length of days
Cha kwanza kabisa ni wingi wa siku
and long life.
na urefu wa maisha.
It is our prayer today,
Ni maombi yetu leo,
me and Pastor Nnunu,
Pastor Nnunu na mimi,
that you put these commands in your heart
kwamba uweke hizi amri kwenye moyo wako
so that you will have length of days and long life.
ili uwe na wingi wa siku na maisha marefu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, receive.
But not only that, peace that will add to you. They will add it to you.
Na sio hicho tu, lakini na amani itaongezwa juu yako.
Bwana asifiwe sana. And then number four.
Hallelujah. Na cha nne, number 3,
Number three, I mean. Let not mercy and truth forsake you.
cha tatu, usiache rehema na kweli zisifarakane nawe.
Bind them around your neck.
Zifunge shingoni mwako,
Write them on the tablet of your heart.
ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Sasa namba 4 ndio watu wa Mungu unaipendelea.
Now, number 4, beloved people of God, this is the one that's the best one.
Anasema, and so you'll find favor and high esteem in the sight of God and men.
Na hiki cha nne anasema ndio utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Bwana Mungu aliye hai na mbele ya mwanadamu. My Lord.
Do you know the power of favor?
Mnajua nguvu ya upendeleo?
Do you remember the power of favor?
Mnakumbuka nguvu ya upendeleo? Yesu ni Bwana.
Always remember this, because I had to remember always.
Ukumbuke kitu kimoja muhimu sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe inabidi nijikumbushe.
Favor
Upendeleo wa kimungu
cut short
unakata, unapunguza
the days of trouble.
siku za mateso yako.
I'm going to say one more time. Favor
Narudia tena,
cut short
upendeleo wa kimungu unakata, unapunguza
the days of difficulties.
urefu wa siku za mateso yako.
Some people will struggle to find the rent to pay on a monthly basis.
Kuna watu ambao watahangaika kupata renti ya kulipa kila mwezi,
They have to take extra hours to come up with that amount of money.
inabidi wachukue masaa mengi ili waweze kupata hiyo hela.
But when favor is upon you,
Lakini ukiwa na upendeleo wa kimungu juu yako,
when you find that favor in the sight of God and men,
ukiupata ule upendeleo mbele ya Mungu mwenyewe na mwanadamu,
God will make wonders.
Mungu atafanya vitu vya ajabu sana.
Ndiyo mnanisikia watu wa Mungu?
Yes, Lord.
Hata kazini
Even at your job,
kuna upendeleo utakuwa unaupata unashangaa.
there's a certain favor you'll receive, you'll be amazed.
Nimeshangaa kuna favor zingine za ajabu sana.
I was surprised. There's some favors that are so amazing.
Kuna watu wanapendwa na Trump kiasi ambacho
There are people that are so loved by Trump to the point that
hata akikosea
even when they make a mistake,
Trump anasamehe kabisa hapo hapo.
Trump forgives it immediately.
Mnanisikia?
Yes, sir.
Ukipata favor ya Mungu,
When you receive the favor of God, you will see great things ahead.
utaona mengi sana. Lakini hii misemo tumejifunza leo,
But the sayings that we've learned today, let us take hold on to them.
tuishike watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Tumpigie Mungu makofi kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Clap your hands for Jesus. Hallelujah.
Tufunike macho yetu.
Let us close our eyes. Asante. Jina la Yesu.
Yes, Lord.
Asante Mwokozi. Thank you, Jesus. I thank you, my Lord.
Repeat after me.
Nataka urudie baada yangu sasa.
Say, dear Father,
Dear Father,
here I am.
niko mahali hapa sasa.
These sayings
Hii misemo
I have heard today,
ambayo nimeisikia leo,
I want to obey them,
ninataka kuitii yote,
but I need your help
lakini nahitaji msaada wako Baba yangu, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Help me, Lord.
Nisaidie Baba, unisaidie Baba yangu, ili niweze kutii maneno haya.
Help me, Lord, to obey these sayings. Help me, Lord, to obey these sayings in the name of Jesus.
Nisaidie Bwana, ili niweze kutii misemo yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Basi
Let me find favor
unisaidie nipate upendeleo Bwana
in the eyes of God and men.
mbele ya Mungu aliye hai na wanadamu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, help me.
Baba nisaidie, unipe nguvu,
Strengthen me. For I cannot do it without you.
kwa sababu siwezi kufanya bila wewe Bwana.
Forgive my sins. Sins away.
Naomba unioshe dhambi zangu Baba,
Sanctify me.
ukanitakase Bwana,
And every character in me
na kila tabia ndani yangu,
and every habit in me
na kila tabia ndani yangu
that fails me,
ambayo inanifanya nishindwe,
please, Lord, silence them
Baba ninakuomba ukavishughulikie na
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
I love you. Clap my hands for you.
Na napiga makofi kwako, napiga makofi kwako Mfalme, katika jina la Yesu.
I clap my hands for you. I clap my hands for you. In Jesus' name.
Asante Mwokozi.
Amen.
Amen.
Father, I thank you for your people today.
Lord, I thank you.
I thank you for everybody in this room and those who have joined us on Facebook and YouTube. Lord, they have heard the prayers today. They have heard the message today. They have heard these sayings today. They have repeated what we have led them according to the Spirit of the Lord in this room. And now I pray in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, tunawaombea nao Baba, utawasaidia kwa jina la Yesu, utawasaidia kwa jina. Wako wengi hapa ndani, tunahitaji upendeleo kutoka kwako, tunahitaji kibali kutoka kwako. Tuko wengi mahali hapa, wengine makazini wanahitaji kibali, wengine hata nyumbani wanahitaji kibali, wengine shuleni wanahitaji kibali, maisha ya kila siku wanahitaji kibali, upendeleo, upendeleo, upendeleo usiokuwa wa kawaida. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunatamani kupata upendeleo usiokuwa wa kawaida mbele zako Bwana. Ninaomba upendeleo ukawapate watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Wako wengine mishahara yao inategemeana na kazi wanayoifanya, hela inayoingia ni kwa sababu ya kazi wanayoifanya. Ukiondoa kazi, income inasimama kwa sababu hakuna njia nyingine. Lakini ninatangaza leo katika jina la Yesu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu Bwana, fungua milango mingine, fungua njia zingine, hela inaingia kulia na kushoto katika jina la Yesu Kristo. Wewe unasema, is there anything too hard for God? Is there anything too hard for God? Je, kuna jambo lolote lililogumu? Hakuna jambo lililogumu Baba. Wasaidie watoto wako hawa, wafungulie milango ya fedha, wafungulie milango zaidi ya fedha, milango ya mafanikio, upendeleo, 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 upendeleo. Naamuru upendeleo, naamuru upendeleo, naamuru upendeleo, naamuru upendeleo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upendeleo, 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 upendeleo katika jina la Yesu Kristo.
Yesu tusaidie Baba.
Fanya kwa utukufu wako. Tunawabariki nao Baba. We bless them. We bless them. We bless them. Tunawabariki. Tunawabariki. Tunabariki kazi za mikono yao. Tunabariki kazi za mikono yao. We bless the work of their hands. We bless the work of their hands. We bless the work of their hands. In the name of Jesus. For your glory and only your glory. In Jesus' name. And everybody shout amen.
Hallelujah. Amen.
Put your hands together and bless the Lord.
Hallelujah. Thank you.
Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you all abundantly.
Mungu awatie nguvu.
May the Lord strengthen you.
Tupige Mungu makofi kwa ajili ya Pastor Nnunu.
Hallelujah. Let's clap our hands to Jesus for Pastor Nnunu.
Kwa nguvu tena jamani, makofi kwa ajili ya Pastor Nnunu.
Hallelujah. Clap your hands for Pastor Nnunu.
You may be seated in the presence of God.
Thank you. Hallelujah.
Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka.
We're going to give unto the Lord now.
Sihitaji kuja na mahubiri kwa ajili ya sadaka.
I don't have to come to you with all types of preaching for giving,
Kwa sababu ninaongea na watu wanaojua.
because I'm talking to people who know.
Siku zote kumbuka.
Every day, remember.
Methali imesema ya sura ya 3.
Always remember, the book of Proverbs chapter 3 has said it.
Hiyo hiyo tuliyosoma kuanzia mstari wa kwanza.
The very same one that we read from verse 1.
Ukienda chini
If you go a little bit further down, on the 9th verse.
mstari wa 9 anasema, mstari wa 9 anasema muheshimu Bwana kwa mali yako. Kumbuka hii ni misemo.
Aha. Remember, these are the sayings of God.
Pastor Nnunu amekuambia hii misemo ina nguvu.
Pastor Nnunu had told you these sayings have power.
Mnanisikia?
You hear me, beloved?
Hebu nipe macho yako kidogo. Hebu niangalie kidogo.
I want you to look at me. I want you to look at me right now.
Jamani, hivi mlimuelewa Pastor Nnunu leo?
Beloved, did you understand Pastor Nnunu today? Yes, sir.
Mnakumbuka alikuwa anazungumzia nguvu ya misemo ya Mungu.
Remember, she was talking about the power of the sayings of God.
Mnaelewa hivyo?
Yes, sir.
Akasoma huu mstari.
And she read this verse.
Hii passage yote ameisoma.
This whole passage she read.
Huu mstari wa 9 ni wa kweli
This 9th verse is the truth.
na unafanya kazi,
And it works.
kwamba muheshimu Bwana kwa mali yako
That honor the Lord with all your substance
na kwa malimbuko yako.
and with the first fruits of all your increase.
Mnasikia?
Yes, sir.
All your increase, all malimbuko yako yote.
Malimbuko yako yote.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes, sir.
These are the sayings of God.
Hii ni misemo ya Mungu.
And God means business.
Na Mungu yuko kwenye biashara ya kufanya vitu.
He is very serious with what he says.
Mungu yuko anamakinika sana kwenye kile anachokisema.
Jamani, si mnakumbuka Mungu anasema I have exalted my word above my name. Jamani.
Jamani, si tunakumbuka Mungu anaposema nimeliinua neno langu zaidi ya jina langu.
He? Mnasikia?
Yes, sir.
Biblia inasema, I am not a man that I should lie.
The Bible says, Biblia inasema mimi si mwanadamu kwamba niwe nasema uongo.
Anasema, I have exalted my word above my name.
Anasema nimeliinua neno langu juu zaidi ya jina langu.
Anasema, in the beginning there was a word.
Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
Mnanisikia?
Ndiyo.
And the word was with God.
Na lile neno lilikuwa na Mungu.
And the word was God himself.
Na lile neno lilikuwa ni Mungu mwenyewe.
And then he said, I have exalted my word above my name.
Alafu anasema nimeliinua neno langu zaidi ya jina langu.
Sasa, how can God lie when he says this?
Sasa Mungu atakuwaje anadanganya anaposema hivi?
Anasema, honor the Lord, honor me with your substance, with your possession.
Anasema muheshimu Mungu wako, uniheshimu mimi Mungu wako.
Tena anataka umheshimu with truth.
Na anataka umheshimu kwa kweli.
To God, not to me. Oh, Pastor Nnunu.
Uwe mwaminifu kwa Mungu, sio kwangu mimi au kwa Pastor Nnunu.
You will be very shocked with how God will exalt his word to your life.
Utashangaa vile ambavyo Mungu atainua neno lake juu ya maisha yako.
Verse number 10, he says, so your barns will be filled with plenty.
Jesus.
Naona?
Ndiyo baba. Mstari wa 10 anasema, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
Jamani, are we together?
Hey. Yes sir. Jesus.
Si unasikia kwamba hii ndio ile inasema hili halifanyiki mpaka kwanza hili limefanyika.
Now this is the part where, this one is not going to be done until this one is done.
So if we don't see plenty,
Kwa hiyo tusipokuwa tunaona wingi,
it means something is wrong with how we honor the Lord.
inamaanisha kwamba kuna tatizo mahali ambapo tunamheshimu au jinsi
Because he says if we honor him with our possession,
kwa sababu Mungu anasema tutakapokwenda kumheshimu na mali
we will receive plenty.
tutapokea kwa wingi.
But not only plenty,
Lakini sio tu kwa wingi,
and our vats will overflow with the new wine.
Jesus. Na sio tu kwa wingi, lakini na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya.
Jamani, Mungu tusiache kwa tunampenda, tunamheshimu Mungu na mali zetu.
Beloved, let us never stop honoring God with our substance.
Yaani sisi wengine tutakuwa tunakushangaa unakuja kutushuhudia, jamani, pastor jamani, yani nashindwa kumuelewa Mungu. Nitaka kusema Pastor Nnunu ameota ndoto moja nzuri sana kuhusu Elder Gladys.
Pastor Nnunu had an awesome dream about Elder Gladys.
Mimi huwa naziogopa ndoto.
I'm usually very scared of dreams.
Hii ndoto ukimwambia Elder Gladys haifanani na akili yake.
This dream, when you tell Elder Gladys, does not, it can't, she will never comprehend with her mind.
Yaani kuna baraka moja nzito Bwana alileta kwenye maisha yake kwenye ndoto ya Pastor Nnunu.
There's a heavy blessing that the Lord brought in Pastor Nnunu's dream.
Lakini baraka imeletwa kwa staili tofauti na ambayo akili ya Elder Gladys ya leo atakataa hiyo staili hiyo.
But the blessing that was brought into to Elder Gladys' life, she will never accept it. The way it was brought into her life was so different to the point that she will never understand or believe it.
Mnanisikia watu wa Mungu? Sasa kuna ujumbe huko Mungu anajua. Nachotaka kusema Mungu atakubariki kwa uaminifu wako.
And so what I want to say is God is going to bless you because of your faithfulness.
Haufanyi uaminifu ili Pastor Donis na Nnunu waone, unafanya uaminifu ili Mungu akuone, kwa sababu yeye amekatwa anasubiri namna gani akuvamie na baraka.
You don't do it so Pastor Donis and Pastor Nnunu can see you. You do it so the Lord can see you, and he's waiting to see how he can pour out his blessing in abundance.
Bwana asifiwe sana. So unajua kuna wengine mpaka amepata mume au mke mzuri sana, like kumbe kwa sababu ya uaminifu.
Hallelujah. But some people also received a good husband or a good wife, all because of faithfulness.
Mfano wa kwanza wa mtu mwaminifu ambaye alikuwa anatoa sadaka vizuri sana akapata mke mzuri sana ni mimi hapa.
Hallelujah. The first example of somebody who was very faithful in his giving and received a gorgeous wife is myself.
Nilikuwa sijawahi kushika shilingi milioni 2 kwenye mikono yangu.
I had never held 2 million shillings in my hand.
Lakini baada ya kumwoa huyo msichana,
But after marrying this woman,
bang, akapata milioni 2 zikaja kwake.
come on, 2 million came into her hands.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Hallelujah.
Yaani nachotaka kusema Mungu hawezi kusema uongo.
What I want to remind you is that God cannot lie.
Na njia zake Biblia inasema hazichunguziki.
And the Bible says his ways are not our ways.
Anaweza akaileta baraka nzito kwenye maisha yako kwa sababu ya uaminifu wako kupitia watoto wako,
He may bring a great blessing into your life because of your faithfulness through your children.
na wakati mwingine hata kupitia jirani yako.
And sometimes even through your neighbor.
Haleluya.
Praise him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati mwingine kupitia mtu usiyetegemea kabisa.
And sometimes from somebody you never expected.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Amen.
Andaa sadaka yako.
Prepare your offering.
Na wale ambao nikutie tu moyo, wale ambao umefika mahali fulani unataka kufanya zaidi, unaweza kuwa unamheshimu Mungu kwa mali zako zaidi ya ile ambayo ni ya kawaida ya mwanadamu.
And for those of you who have reached a place where you want to honor God more with your substance,
Karibuni tumletee Mungu sadaka.
come forth so we may bring our offering and tithes unto the Lord.
Jesus.
Hallelujah. Thank you, Lord.
You are Alpha. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Asante Mfalme.
Tuna watu Tanzania pia ambao wanatoa sadaka pamoja nasi.
We do have people in Tanzania who usually give the offering with us.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Kama unatamani kutoa sadaka katika kanisa hili, uko Tanzania au uko nje ya nchi hii,
If you desire to give,
sadaka yako mahali hapa.
please don't hesitate to reach out to us and we will instruct you on the way you can give onto this altar.
Ninaomba sote tusimame.
I'm going to ask for all of us to stand up.
Tamwomba dada Atu apate kuja mbele
I'm going to ask Sister Atu to come forward. Hallelujah, Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Tamwomba Egidia pia apate kuja mbele
I'm going to ask Sister Egidia to come forward.
kwa jina. Mwombe Joe apate kuja mbele
Going to ask Brother Joe to come forward.
kwa jina la Yesu. Nakwenda kuomba.
We are going to pray.
Nimwombe Eugenie pia apate kuja mbele
I'm going to ask Eugenie to come forward too. Hallelujah. Thank you, Lord.
katika jina la Yesu Kristo.
Yesu ni Bwana.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka.
We're going to pray for the offering.
Mungu anataka kutubariki
God desires to bless us all.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nasema Mungu anataka kutubariki.
God wants to bless us.
Nimesema Mungu anataka kutubariki.
I repeat again, God wants to bless us.
Nasema Mungu anataka kutubariki jamani,
God wants to bless us, beloved.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Joe atakwenda kuomba.
Brother Joe is going to pray.
Nimuombe Elder Gladys apate kuja pia hapa.
I'm going to ask Elder Gladys to come forward too.
Nimuombe Mama Benson apate kuja hapa mbele.
Doris, come forward, please.
Hata Benson nimuombe apate kuja pia hapa mbele.
And Benson as well, come forward.
Nataka tuombe watu wa Mungu wapokee baraka.
I want us to pray so that the people of God can receive the blessing.
Naomba tushike chombo wote, tuweke mikono yetu tukiinue juu.
Let us raise
Tuweke mikono yetu kwenye chombo hicho.
the basket and put our hands on.
Father, in the name of Jesus, we bless you, we exalt you, we say there's no God like you.
Katika jina la Yesu. Asante Mfalme.
Yes, Lord.
You are powerful, you are holy, you are able, God.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
We thank you, Father, for these offerings, even the tithes, oh God.
Kwa jina la Yesu.
We commit them in your hands, oh God.
Asante Mfalme.
Father, you said that you shall open the windows of heaven, oh
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
God. Open the windows of heaven to your people.
Damu ya
Kwa
Bless your people
Yesu.
jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
abundantly, oh God. Visit them in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Visit their finances, their places of work, oh God.
Kwa jina la Yesu.
Grant them new ideas. Bless them in the name of Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Grant them new avenues of finances in the name of Jesus.
Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord.
Visit them in the name of Jesus. We bind every
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
devouring spirit, every manipulating spirit trying to manipulate the finances of the people
Rebuke the devourer. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
of God. We bind them in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Nakuomba na
We crush every
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the name of
opportunities the devil is trying to ambush the
Kwa damu ya
Jesus.
people of God with
Yes.
Yesu.
sickness, trying to
In the name of Jesus.
Kwa jina la
ambush their finances.
In the name of Jesus.
We cancel them in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
We cover their finances and bless it with the blood of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Father, visit your people. Visit them, oh God.
Kwa jina la Yesu.
I pray for miracles, oh God.
Kwa jina la Yesu.
I pray for answers, oh God.
Kwa jina la Yesu.
Hear their cry financially, God.
Kwa jina la Yesu.
Those abroad, those who
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
are here, oh God, in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Frustrate every devices of the enemy
Yesu,
Yes, Lord. Yes, Lord.
against the finances of your people.
Mwokozi wa maisha
Yes, Lord.
I pray, Father, you said in your word, we shall be the heads,
katika jina la Yesu, kwa
Yes, Lord.
not the tails.
damu ya Yesu
We declare your
Kwa jina la Yesu.
na kwa
people will be the heads, oh God, in every place, oh God, in the place of
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
their work.
Kwa jina la Yesu.
Oh, Father, bless them in their going in and coming
Mwokozi wa maisha yetu,
Kwa jina la Yesu.
out in the name of Jesus.
tusaidie Mfalme,
Thank you,
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
mighty God. Thank you, you watch over your word to
Ndio
Kwa jina la Yesu.
fulfill it.
Bwana, ndio Baba, amekuja
Thank you, rebuking the devourer.
Kwa jina la
Mwokozi.
We thank you for everything.
Yesu.
For it's in
Era
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray and believe.
Yanaya ikatoria.
Amen.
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 Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Asante Mfalme.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Mungu awapiganie.
May the Lord fight for you.
Na Mungu aone hata mahitaji yako.
And may the Lord see all of your needs.
Mungu aone hata kiu yako.
And may the Lord see your thirst.
Kuna vitu unavihitaji kama mwanadamu.
There are things you need as a human being.
Kuna vitu unavitamani.
There are things that you desire.
Mwingine anatamani watoto wake wabarikiwe.
So someone is desiring that her children be blessed.
Yamkini unatamani mume wako au mke wako wabarikiwe.
And maybe you need your husband or your wife to be blessed.
Yamkini unatamani wazazi wako wawe na afya njema na siku nyingi.
And maybe you need your parents to be blessed with good health and longer days.
Yamkini unataka mtoto wako apate kazi nzuri zaidi.
Maybe you desire that your child may receive a better job.
Chochote unachokihitaji katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe.
Whatever it is that you desire in the name of Jesus, may He grant it to you.
Chochote unachokitamani katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe.
Whatever it is that you desire in the name of Jesus, may He give it to you.
Wewe ni mtoto wake.
You are a child of God.
Unaishi maisha ya kumtegemea Mungu,
You live a life of depending on God.
naye akutende mema,
May the Lord do good unto you.
ayaone machozi yako,
May He see your tears.
aone masumbufu yako,
May He see your troubles.
aone mahangaiko yako,
May He see your suffering.
akutende mema kwa jina la Yesu,
May He do good unto you in the name of Jesus.
akupe kutabasamu tena.
May He give you laughter again.
Hata wewe unayehitaji mtoto tumboni,
Even you who needs a child in your belly.
kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupe mtoto kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, may the Lord give you a child in the name of Jesus.
Bwana akupe kicheko tena na tabasamu
May the Lord give you a laughter and a smile in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Haleluya. Mpige Mungu makofi tena.
Praise Him. Hallelujah. Praise Him. Jesus is Lord.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
I feel the presence of God.
Yes,
Feel the presence of the Holy Spirit.
Hallelujah.
Mungu akutendee mema.
May the Lord do good unto you.
Mungu akutendee mema.
May the Lord do good unto you.
Ni maombi yangu Mungu akutendee mema.
It is my prayer that the Lord will do good unto you.
Kuna wengine mnakaa kwenye apartments
There's some of you who live in apartments
na vyumba ni vichache.
and you have a few rooms.
Moyo wake kwenye vyumba, mahali ambapo vyumba ni vingi zaidi.
Your heart desires that you may live in a place that has more room.
Bwana akutendee mema.
May the Lord do good unto you.
Kama alinisaidia mimi,
If the Lord help me,
atakusaidia na wewe
He is going to help you too.
kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hata watoto wetu, najua tuna vijana wetu wanatamani gari.
Car. I know we have sons here who desire to have a car.
Bwana akupe gari kwa jina la Yesu.
May the Lord give you a car in the name of Jesus.
Na kuna wengine magari yenu yamechoka.
And there are some of you, your cars are so old and tired.
Bwana akupe gari jingine kwa jina la Yesu.
May the Lord give you a new car in the name of Jesus.
Bwana akutendee mema
May the Lord do good.
katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tumpigie Mungu makofi tena.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana mliojiunga nasi Facebook na YouTube.
May the Lord bless you all who've joined us through Facebook and YouTube.
Tunawapenda sana.
We love you so very much.
Tunawashukuru kwa sadaka zenu.
We thank you for your giving.
Tunawapenda sana.
We love you very much.
Na asante kwa kujiunga na ibada zetu kila Jumapili.
And thank you for joining our service every Sunday.
Tena wengine ikifika Jumapili hata ukichelewa unasikia vibaya umechelewa.
And some of you, when Sunday comes and you're a little late, you feel bad that you're late.
Tunasikia kuheshimiwa sana.
We feel so honored.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you all.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
We'll see you next time.
Bye bye.
Bye-bye.